Kwa kutujalia uhai na uzima na kutuwezesha kukutana kwa mara nyingine tena katika huu mwezi wa pili ili kubadilishana taarifa juu ya mambo yaliyojiri katika nchi yetu. Kwa leo nitakuwa na maeneo madogo sita ya kuyazungumza kabla hatujatoa nafasi kwenu ili muweze kuuliza maswali kama ilivyo utaratibu. Naomba nianze na jambo muhimu, jambo ambalo linahusu bei za vyakula hapa nchini. Nakumbuka nililizungumza kiasi mwezi uliopita. Leo nataka nikuelezeni hatua ambazo zimechukuliwa na serikali ili kuweza kudhibiti mfumuko wa bei za vyakula, hususan wakati tunaelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Serikali imepitia kodi zinazotozwa katika chakula na tumefanya uamuzi wa makusudi wa kupunguza kodi katika bidhaa ya sukari. Sukari ilikuwa inatozwa asilimia 15 ya VAT na asilimia 25 ya import duty. Kwa makusudi tumepunguza import duty kwa nusu, yaani sasa itatozwa asilimia 12.5 ili kupunguza gharama za bidhaa hiyo katika soko. Kwa hivyo wito wangu kwa wale wafanyabiashara wote wanaouza bidhaa hizi za vyakula waone nia njema ya serikali ya kupunguza kodi kwa kiwango kikubwa ili bidhaa hizo ziweze kupatikana kwa bei nafuu katika maduka Unguja na Pemba. Sasa sukari kwa mfano imewekewa bei elekezi ya kwamba isizidi shilingi 2000 kwa Pemba na isizidi 1900 kwa Unguja. Tofauti hiyo inatokana na gharama ya usafiri kutoka Unguja kwenda Pemba. Na wasihi tena wafanya biashara, wakati tunaelekea mwezi wa Ramadhani, wahakikishe kwamba wanafuata bei hizo elekezi ili bidhaa hizo zisipande bei hapa nchini. Lakini niwatake Tume ya Ushindani watimize wajibu wao. Kuna wakati unaweza ukawasihi watu wakakusikia, lakini mara nyingi kutokana na uchu wa fedha unaweza ukawasihi watu wasisikie, bado wakaendelea kuuza kwa bei kubwa, wakati tumepunguza ushuru kwa zaidi ya asilimia 50. Kwa hivyo Tume ya Ushindani ifanye wajibu wake, wapite kila duka kuhakikisha bei elekezi zinasimamiwa. Na nataka niwaambie, wasipofanya kazi hii inavyotakiwa, basi lazima serikali itachukua hatua dhidi yao, kwa sababu wamepewa jukumu la kisheria la kuhakikisha kwamba wanatimiza wajibu wao wa kuzuia mfumuko wa bei usiokuwa na sababu. Nilizungumza mwezi uliopita kwamba bidhaa zimepanda bei duniani, na hili si jambo la serikali au la Zanzibar peke yake. Bei zimepanda kwa sababu ya kipindi cha COVID, uzalishaji ulishuka, lakini bei zimepanda kwa sababu ya gharama za usafirishaji duniani kote zimepanda. Kwa hivyo serikali sasa inajitoa kupunguza kodi, pamoja na kwamba fedha tunazozikusanya ni kidogo, lakini tunaendelea kupunguza kodi ili kumpunguzia mwananchi wa kawaida uzito wa maisha kwa kupunguza au kwa kuzuia bidhaa hizi zisipande kodi sana. Hili lilikuwa la kwanza. Swala la pili ninalotaka kulizungumza leo ni kuhusu matumizi ya vifaa hivi vya kukusanyia ushuru wa VAT vinavyoitwa VFD, yani Virtual Fiscal Devices au Electronic Fiscal Devices. Jambo hili tumelianza hapa Zanzibar, lakini kila jambo jipya linakuja na changamoto zake. Lengo ni zuri sana, lengo ni jema, Kwa sababu tunataka serikali ipate ushuru, na kupitia ushuru ndio tutaweza kutekeleza ahadi tulizoziweka za ujenzi wa nchi. Tunahitaji kupandisha mishahara, tunahitaji kutoa posho nzuri zaidi, tunahitaji kuongeza OC katika mawizara, tunahitaji kufanya miradi ya maendeleo mingi, mingi sana hapa nchini. Yote inategemea uwezo wetu wa kukusanya ushuru. VAT ni fedha ambazo zinatakiwa ziende serikalini kwa kila bidhaa inayouzwa. Jambo hili kwa sababu ya upya wake limepata upinzani. Wako wafanyabiashara wengi wanalipinga, lakini tunatambua ukiacha kupingwa kuna changamoto za mfumo wenyewe. Lakini tuanze na madhumuni ya kodi hii. Madhumuni yake ni rahisi tu. Kodi hii inakusanywa duniani kote. Zanzibar sio ya kwanza, hata Tanzania bara wanakusanya VAT. Zanzibar anatoka mtalii nje kwao, anakuja mpaka hapa, anakaa katika hoteli, anakula, anakunywa, hachangii hata senti moja ya chakula, ya vinywaji wanapokunywa. Sasa tunataka pesa yetu ipatikane, ndio maana tumepeleka mashine hizi. Wakati ule walikuwa wanapanga wafanyabiashara, wanaandika kwa risiti za mkono, kwa hiyo hakijulikani ni kiasi gani cha uhakika kilichotumika. Risiti hizi zitatuonyesha kwa uhakika nani ametumia bidhaa gani na kodi ya serikali ni kiasi gani. Hapa kuna upinzani kwa sababu bado kuna wafanyabiashara wengi hawataki pesa hii iende serikalini, wanataka bado waichukue wao. Tunasema hii ni sheria, haina mjadala. Lazima watu walipe VAT kwa matumizi ya bidhaa zote wanazozitumia. Lakini wakati tunaanzisha mfumo huu, kama nilivyosema, kwa upya wake kuna changamoto. Baadhi ya wafanyabiashara wanalalamikia muda mrefu wa kutoka ile risiti. Wanasema mteja inabidi umsubirishe dakika 5, dakika 10 mpaka nusu saa anasubiri risiti moja. Foleni imejaa katika duka lake, hawezi kuendelea kusubiri. Mimi taarifa nilizozipata kutoka ZRB ni kwamba mfumo huu unaweza ukafanya kazi online, unaweza ukafanya kazi offline. Kwa hivyo tunawasihi wafanyabiashara, kama tatizo ni mfumo au ni ile internet, basi wafanye kazi kwa offline, baadaye wataingiza pale ile system, mfumo unaporudi au tuseme internet inaporudi. Lakini si hoja ya kwamba wasitoze kabisa VAT kwa sababu ya kuchelewa kutoka risiti. Hili la kwanza. Jambo jingine wanaolalamikia ni kwamba kifaa chenyewe bei yake kubwa. Nimeambiwa kifaa hichi kinauzwa kwa shilingi 400,000. Mahoteli yaliyoko hapa Zanzibar karibu 600, sidhani kama kuna hoteli inayoshindwa kulipa shilingi 400,000. Tatizo linaweza likawa ni kwa hawa wafanyabiashara wadogo wadogo wa madukani. Tunasema tusigombane kwa hilo, tutatafuta utaratibu watu walipe kwa awamu, lakini 400,000 ile lazima ilipwe, kile kifaa hakitolewi bure, na isiwe hoja kwamba mtu hana 400,000. Nilikuwa nasoma sehemu mtu anasema Januari hii tumeanza na haya mambo, tumelipa skuli na nini, hatuna 400,000. Isiwe hoja. Ukitumia chombo hichi baada ya muda mfupi sana sisi tutapata hiyo 400,000. Kwa hivyo nawataka ZRB watengeneze utaratibu wa watu fanya biashara hawa, hususan wale wadogo. Na wadogo ninasema wadogo tu, lakini si wadogo hivyo, kwa sababu hatumtaki mtu atoe alipe VAT kama kiwango anachokiingiza ni chini ya shilingi milioni 10. Kwa hiyo si wadogo, lakini tunasema isiwe tabu. Tengenezeni utaratibu wa kuwalipisha kwa awamu, pole pole, si lazima zote wazilipe pamoja. Ndugu zangu, VAT ni muhimu sana. Kama kuna kodi ambayo inaweza kuongeza pato kwa serikali ni hii kodi ya VAT, kwa sababu tunailipia kwenye kila bidhaa na kila mtu akilipa inaonekana moja kwa moja kilichoingia. Kwa hivyo hili sio jambo la kusema kwamba tutatafakari liendelee au lisiendelee. Ni sheria, ni lazima iendelee, na changamoto zote zilizojitokeza Zitafanyiwa kazi ili kuondoa zile changamoto, lakini kodi hii ilipwe. Jambo la tatu ni kuhusu uwezeshaji wa wajasiriamali wadogo. Mtakumbuka katika fedha za COVID tulisema kwamba tutawawezesha wajasiriamali. Nakumbuka katika ahadi zangu za kampeni nilivyokuwa nazungumza na wajasiriamali hususan wadogo wadogo, walinitaka niwasaidie katika mambo matano. La kwanza ni mazingira bora ya kufanyia biashara zao. La pili, wapewe elimu kwa zile biashara wanazozifanya ili wazifanye vizuri. La tatu, wapatiwe mitaji ambayo yenye gharama nafuu, sio ile yenye riba kubwa au ile ambayo wanahitajika kuweka dhamana za mali zao au nyumba zao. La nne ilikuwa ni swala la zana za kisasa wapate, na la tano masoko ya uhakika. Nashukuru kwamba tumeanza kufanya kazi hii. Kwenye swala la kuwatengenezea mazingira bora, tumeanza ujenzi wa masoko ya kisasa. Kuna soko la Mwanakwerekwe linajengwa, kuna soko la Jumbi linajengwa, kuna soko la Chuini linajengwa, kuna maduka ya Darajani yanajengwa. Na vile vile hivi karibuni nimewataka ZSSF waanze kujenga soko la Mombasa. Kwa hivyo mazingira ya kufanyia biashara yatakuwa mazuri, masoko ya kisasa, nafasi ya kutosha, ambayo ina miundombinu ya masoko, sio fujo kama zilizokuweko sasa hivi. Hili tunategemea baada ya kipindi kifupi wafanyabiashara watapata maeneo mazuri ya kufanya biashara zao. Elimu, tumeingia mkataba na CRDB. Wakati wanawapa mikopo wawasaidie kuwapa weledi wa zile shughuli wanazozifanya, na tumekubaliana. Na bahati nzuri CRDB wamefanya hii kazi katika kipindi kirefu kwa watu wengi, hata Tanzania bara pia wana uwezo wa kuwapa elimu watu wetu. Elimu itatolewa kwa zile shughuli wanazozifanya na baadaye watapewa hiyo mitaji. Kwa hivyo kwenye swala la mitaji, serikali imeondoa riba yote, itabebwa na serikali. Serikali haimhitaji mtu apeleke dhamana ya nyumba yake, dhamana ni serikali. Kazi iliyobaki kwa wajasiriamali sasa hivi ni wajitume tu. Mitaji ipo, hakuna riba, hakuna dhamana. Wafanye kazi, wao wapate kipato, lakini wakumbuke kulipa mikopo wanayokopa. Eneo la zana, tuko katika harakati ya kuwatafutia vifaa vya kisasa kabisa wanapopata ile mitaji, lakini serikali kwa upande wake, kwa mfano upande wa uvuvi, tumekusudia kuwapatia maboti ya kisasa kabisa, maboti yenye mashine na zana zile za kuvulia za kisasa. Maboti haya yatakuwa na GPS, yatakuwa na fish finder, sio ile ya kizamani unakisia tu leo niende wapi. Unaambiwa kabisa na vifaa viliomo mule samaki wako wapi. Badala ya kilo 1 au 2 walizokuwa wanapata zamani, sasa hivi wakenda watarudi na tani 1. Hiyo ni kilo 1000 kutoka 2. Hivi ndivyo vifaa vya kisasa tunavyotaka kuwapatia. Mipango iko vizuri, tenda zimeshatolewa, watu wameshaleta bei zao. Hivi karibuni wavuvi wataanza kupata mikopo au zana hizi za kisasa ili wafanye biashara yao kiuhakika. Lakini upande wa mwani vile vile, wakulima wa mwani tutawapatia maboti hayo kwa kubeba mwani, maana mwani unakuwa mzito sana. Kwa hiyo kubeba, watapewa maboti hayo. Lakini tulisema la mwisho lile la tano ni swala la kuwapatia masoko ya uhakika. Upande wa samaki, mtu alikuwa anapata kilo 2-3, leo akipata tani 1, lazima tuhakikishe kuna viwanda vya kusindika samaki hao. Tumeshazungumza na wawekezaji, tumezungumza na kampuni ya serikali ya Zafico, watajenga viwanda, watanunua samaki hao, wataweka ile cold storage tunaita vyumba vya baridi vile, watatengeneza barafu, alimradi soko la samaki hawa litakuwepo. Upande wa mwani tunajenga kiwanda kule Pemba cha Manango kwa lengo la kuhakikisha kwamba wakulima wa mwani wanapata soko la uhakika, wanapata bei nzuri kuliko wanayopata sasa. Kwa hivyo kwenye swala la uwezeshaji wa wajasiriamali Mambo yanakwenda vizuri na inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia, baada ya muda mfupi matokeo yake yataonekana. Ule uchumi wa bluu tunaozungumza ndio huo sasa, uchumi wa bahari, uchumi wa watu kufanya kazi za baharini, kufanya uvuvi wa kisasa ili wapate kipato kikubwa kuliko ilivyokuwa hapo nyuma. Eneo jingine ambalo leo nataka nilizungumzie ni kuhusu utekelezaji wa miradi ya fedha za COVID. Fedha za COVID tulizigawa katika maeneo matano. Afya, na nataka nisema nafurahi kusema kwamba miradi ya ujenzi wa hospitali za wilaya, hospitali ya mkoa wa mjini hapa Magharibi zinakwenda vizuri. Ujenzi wa skuli, madarasa yameanza kujengwa kila upande na skuli kamili zimeanza kujengwa, na kuna skuli nyingi ambazo zilikuwa zimeanza kujengwa kwa nguvu za wananchi, serikali tuliahidi tutazimalizia kupitia mfuko huu. Kazi hizo zinaendelea katika kila upande wa nchi. Kwa hivyo afya na elimu mambo yanakwenda vizuri. Kwa upande wa maji tunajenga matangi mapya 10, Unguja 5 na Pemba 5. Tunajenga miundombinu ya maji, pampu tunatafuta ambazo zote zile zilikosekana. Mradi ule, vile visima vya Ras El Khaimah vilikuwa havina pampu nyingi, vyote vitawekewa pampu. Alimradi tunataka tuondoe tatizo la maji Unguja na Pemba. Umeme, tumezungumza kwamba nguzo zipatikane, shirika linunue nguzo, wasambaze umeme katika vijiji vyote na tupunguze bei za wananchi kuunganishiwa umeme. Kazi hiyo inaendelea, tenda zimeshatolewa, wa suppliers wamepatikana na hivi karibuni kazi hiyo itaanza. Na mwisho ni uwezeshaji kama nilivyosema na nimeshatolea ufafanuzi. Kwa hiyo kazi zinazofanywa za afya, elimu, maji, umeme na uwezeshaji ndio fedha za COVID tulizoziweka, na kwa kweli nafurahi kusema kwamba kazi hizo zinakwenda, na ndio maana kila sehemu mnaona kuna mabati, wengine yanawakera, lakini nasema huo ndio ujenzi wa nchi. Jambo la nne, nataka nizungumzie usafi wa mji na kujiandaa kwa mvua za masika. Nataka niyatake mabaraza ya miji na manispaa zetu, halmashauri zote kwa ujumla, tunapokwenda tunakwenda kipindi cha mvua, lazima mitaro yote iwe safi, lazima miji iwe safi, lazima ukusanyaji wa taka uwe safi. Tunazungumza hivi kwa sababu tumepunguza kazi za halmashauri hizi. Sasa hivi wamebakiwa na kazi chache sana, kubwa kuliko zote ni usafi wa miji yetu. Kwa hivyo nawaeleza mapema kwamba wajitahidi, tusije tukasikia kuna mafuriko ndo wakashtuka kwamba kumbe mitaro haijasafishwa. Swala la usafi wa mitaro lazima liwe la muda wote, sio la kusubiri mafuriko. Hii nitaisimamia, na mkurugenzi yoyote ambaye hatowajibika katika hili atawajibishwa. Eneo la sita ni eneo la mafanikio ya ule mfumo wa Sema na Rais SNR. Umetimiza mwaka mmoja. Tulikuwa tunautumia kukusanya malalamiko au changamoto au hata ushauri wa wananchi. Nafurahi kusema kwamba katika mambo yote yaliyopokewa, malalamiko yote yaliyopokewa, 73% yamepatiwa ufumbuzi. Niwashukuru na kuwapongeza vijana wanaofanyia kazi hii. Kwa kweli wamefanya kazi nzuri. Kuna watu walikuwa hawajalipwa pensheni zao miaka na miaka, kupitia mfumo huu wamelipwa. Kuna watu walikuwa na migogoro ya ardhi, kupitia mfumo huu imetatuliwa. Kuna mambo kadha wa kadha yamefanyika. Kwa kweli 73% ni asilimia nzuri, lakini kama mnavyoona kuna asilimia bado ambayo haijapatiwa ufumbuzi kutokana na ugumu wa migogoro hiyo na malalamiko hayo. Kuna watu wanalalamikia viwanja vishauzwa zaidi ya mara 5. Kwa hivyo utaona kabisa sio jambo la kuisha mara moja, litachukua muda, lakini tunawaahidi kwamba tutausimamia mfumo huu, tutaendelea kupokea malalamiko, tutaendelea kuyafanyia kazi. Wananchi waendelee kuutumia huku wakiamini kwamba malalamiko yao hayawekwi kapuni, yanashughulikiwa kiukamilifu ili tuweze kuwapatia Ufumbuzi wa matatizo waliokuwa nayo. Ndugu waandishi wa habari, nadhani kwa leo nilikuwa na mambo haya ya kuanza nayo, lakini kama ilivyo kawaida nimechokoza tu, kazi iko kwenu. Kwa hivyo baada ya maelezo haya, nakushukuruni sana kwa kunisikiliza, na sasa niko tayari kupokea maswali yenu. Asanteni sana.